Kibali cha huyu mama, kibali cha huyu mama, ani mafuta ya viwango vingine ya kimataifa haya. Kuanzia siku kibali mlichokifunika, mlichokifunga tarehe ya leo kinafunguka.
Hawezi.
Afanyeje?
Hawezi kuchukua.
Anakichukua leo.
Hawezi.
Kibali kinarudi.
Hawezi.
Kibali kinarudi leo.
Yaani una kielele, nani amekwambia?
Anakichukua mahali popote kilipo. Eh?
Nani amekwambia na kelele?
Ameniambia Mungu. Leo kibali kinamrudia leo.
Wewe ni mharibifu sana.
Mimi ni mharibifu kivipi?
Ni mharibifu.
Ni mharibifu kivipi?
Unatuharibia.
Naharibia vitu vyenu.
Hawezi kumiliki wewe. Nishakwambia hawezi kumiliki.
Lazima miliki.
Japo umefanya.
Na ndoa imefungwa ya mtoto wake.
Na ndio tuliyatamka madhabahuni. Tulikwambia wewe ni kiwango kingine. Tulikwambia uandae waandishi wa habari. Na yote yametokea. Na ndipo atakapofuata yeye kumiliki huyo.
Okay.
Lakini haiwezekani.
Bado mnapambana.
Haiwezekani kupitia mafuta yako haya tu ya
Inawezekana leo anamaliza kazi leo. Leo anamaliza kazi leo ya kibali.
Unatufanya tunasikia baridi muda wote. Unatufanya tunasikia baridi.
Nimewafanya mnasikia baridi kila wakati. Mnasikia baridi uko kuzimu.
Tunasikia baridi sisi. Tunatetemeka baridi.
Mnatetemeka muda wote.
Unataka utuwe na baridi.
Sasa mnaenda kufa sasa. Haya mafuta kuanzia saa hii yampeleke viwango vingine. Jesus. Jesus. Moto wa kila mahali. Yes. Yes. Sio kibali cha watoto wake, ndugu zake, kila kitu achia.
Yaani ndio utajiri kabisa.
Kila kitu achia. Kufa. Mizimu yote kufa, wachawi wote. Msiweze tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kibali cha fedha kiachiliwe. Kibali cha kushika fedha nyingi kwenye mikono kiachiliwe. Akamiliki sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Na yatuma mafuta kwenye ulimwengu wa roho ya kibali juu yake. Hayatashikiliwa tena. Hayatashikiliwa tena. Mizimu na wote mlioungana wa kwao kufa. Kibali kilichochukuliwa mama huyu na watoto kiachiliwe saa hii. Shika kibali chake. Yes. Yes. Aha. Uliyefunga mama na watoto, baba na watoto, ukafunga kibali, ukasema wataenda mahali popote. Sasa mmoja ameenda mataifa ya nje. Ameenda mataifa ya nje. Shangazi na kuona Kayenzo uliowafunga na mama huyu. Leo mwisho wako leo. Leo mwisho wako leo. Uliyefunga kibali chao, ukasema watatajirika, ukasema wataongezeka. Leo kibali kinaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Anapofunguliwa mama huyu, watoto wanafunguliwa. Kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka mtoto wa kike, watoto wa mwisho wote wanaachiliwa wote. Kibali kinaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Mafuta ya kibali naachilia juu yake. Imeandikwa atapata mafuta ya shangwe kuanzia saa hii. 1, 2, 3, anguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Mafuta hapa anapoinuka, mafuta yasababishe matokeo makubwa kwenye maisha yake, apate kibali, watoto wake wote wafunguliwe. Kama mtoto wake alivyoenda mataifa ya nje, na watoto wake waanze kukumbukwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Achilia kibali juu ya dada huyu, nguvu ya kukubalika, nguvu ya kukubalika, nguvu ya kuaminiwa, nguvu ya kusaminiwa iwe juu yake kuanzia saa hii. Naonyeshwa ndoa. Ndoa iko wapi? Mume wake yuko wapi?
Be?
Ndoa yako iko wapi?
Mimi mume wangu yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Mnaishi kwenye ndoa?
Ndio.
Maisha yenu yakoje kwenye ndoa wewe na mume wako?
Kuna changamoto kwa kutokana na kutokuwa na uzao, kwa unakuta muda mwingi kunakuwa kuna shida, migogoro inakuwa haiishi.
Hujapata uzao. Hujawahi kuzaa mtoto?
Sijawahi.
Unataka uzae lini?
Hata sasa.
Hata sasa.
Amina.
Tukupe mimba ya mwendo kasi sasa hivi hapa.
Amina.
Okay, sawa. Sasa weka nidhamu ya fululiza kwenye maombi, alafu unaenda kuzaa. Naona mimba mwezi wa 5 unaenda kukaa vizuri.
Amina.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Wewe dada mwenye mimba, shika tumbo lake hapo. Nishaachilia nguvu ndani yako. Unaangalia na kamera, unashikia pembeni. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo, hilo tumbo lifunguke la huyu dada. Naonyesha mizimu upande wa bibi, mizimu ya kiganga iliyozuia tumbo. Leo anafunguka. Leo anafunguka. Leo anafunguka. Hiyo nguvu inafungua tumbo. Inafungua tumbo. Tumbo liachiliwe. Tumbo liachiliwe kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Ebeneza. Amen. Tutaonana pia. Barikiwe sana. Fungua binti huyu akajifungue salama na yeye kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya kibali yawe juu yake kuanzia saa hii. Naruhusu kibali, naruhusu kibali, naruhusu kibali, naruhusu kibali, naruhusu kibali, naruhusu kibali, naruhusu kibali. 1, 2, 3. Jesus. Jesus. Kibali cha kazi. Naona kinakuja. Naona kinakuja. Kibali cha kazi. Kukumbukwa, kuthaminiwa, kupendwa. Yes, yes. Yes, haya mafuta tayari. Tayari hiyo. Imeshapita hiyo. Hamwezi zuia. Hamwezi zuia. Hamwezi zuia. Temu hii anapata kazi mwaka huu. Tena kazi nzuri. Tena kazi nzuri. Nasema anapata. Nasema anapata. Anapata kazi mwaka huu. Kibali na kirudisha. Mahusiano ya kibali. Kibali cha mahusiano hicho kinamrudia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jina la Yesu Kristo. Chia maisha yako kwanza saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Apate ndoa, apate mume mzuri mwenye akili nzuri kwa jina la Yesu. Kibali juu ya dada huyu kilichokuwa kimeondolewa juu yake, na amuru kiachiliwe saa hii. Mahali kiliposhikiliwa kuzimu, hicho kibali kiachiliwe, kibali kiachiliwe, kibali kiachiliwe, kibali kiachiliwe, kibali kiachiliwe, kibali cha mahusiano, kibali cha ndoa kilichochukuliwa. Na muondolea maski iliyokuwa imemvaa. Hicho kinyago alichomvisha, hiyo maski. Touch! Achia kibali chake. Achia kibali. Nataka awe kama uarosi. Jinsi ambavyo linathaminiwa ulimwenguni kote, na anaenda kuthaminiwa. Haya mafuta yanapogusa uso tayari yamemaliza kila kitu hayo. Yamemaliza kila kitu hayo. Achia kibali. Nimwachieni. Na macho nayageuza, mboni zake nazigeuza. Kuanzia sasa macho yawe na kibali machoni pa watu, avute wateja. Sura ivute wateja. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amina. Wewe ndio uliyezaa. Jumapili alishuhudia huyu? Okay, wakati nakuombea ulikuwa mpaka umekata tamaa uamini eti?
Kwa kweli sikuamini hata leo nimemleta.
Uko aha.
Na yani nataka tu.
Hebu sogea mahali hapa. Huyu mama alikuja mimba imepitiliza. Sasa wakati namuombea anaambia pastor, nimeshatumia mpaka dawa zimeisha, waganga wameisha. Nikamwambia hapa sasa ni zaidi ya waganga. Hapa ndo kwa prophet. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hivi ni mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Watoto wa kike.
Kwa kweli nashukuru.
Mrembo kama mama yake. Tumpigie makofi kama tuna wivu. Wakati nakwambia unaenda kujifungua ukuamini.
Kwa kweli nashukuru. Kwa kweli sikuamini maana
Unakumbuka nilikutumia message nikamwambia haitafika Jumapili utakuwa umejifungua. Unakumbuka hiyo siku hii?
ni kweli ilikuwa tarehe 24 nami nikajifungua tarehe 26. Kwa kweli sikukata tamaa na nimemleta mtoto huyu kwa kutaka baba mchungaji amkabidhi jina ambalo ni sahihi.
Okay. Nimweke wakifu hapa.
Nimetoa ridhaa kama mzazi
I say. Okay. I say mtoto wa kike.
wa kike.
Yeah.
Hapa naitoa jina Tausi. Tausi. Tausi linakubalika eh? Unalikubali jina la Tausi?
Sina kipingamizi.
Una kipingamizi.
Ndio.
Naonyeshwa jina Tausi. Aise. Huyu atakuwa wa tofauti sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tausi akakubariki kila mahali, akapendwe kila mahali. Kama vile Mungu alivyoumba jina la Tausi na ukamtofautisha na ndege wengine na wanyama wengine, huyu binti akatofautishwe. Na katika familia yao atoke akiwa ruru ambayo haijawahi kutokea. Nyota ikang'ae. Mikono yake ishike fedha, mikono yake ishike vitu vikubwa vya thamani. Na kila mara atakapokanyaga atapendwa. Awe na umbo zuri, awe na sura nzuri, awe na maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wake wasikose fedha ya kumsomesha, wasikose fedha ya kumhudumia, wasikose mahitaji yake. Mtoto akapendeze na akasome mpaka atakapotaka kuishia. Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Jamani mnaotutazama kwa njia ya television, mama huyu kama jinsi ambavyo mnatazama alikuja mahali hapa mimba imepitiliza miezi. Sasa akuamini. Sasa akakutana na prophet, nikatamka neno nikamwambia unaenda kujifungua. Na leo anashuhudia mtoto huyu hapa ameshamzaa mtoto wa kike. Na leo tumemtamkia jina, anaitwa Tausi. Na wewe ambaye mimba imepitiliza, njoo mahali hapa, Mungu atatenda muujiza. Amen. Ilikuwa imefikia hatua umekata tamaa.
Kwa kweli nilikata tamaa, maana ilikuwa natakiwa saa hizi ningekuwepo na mtoto mwenye miezi miwili. Ila nikaja nikakutana na rafiki yangu aitwaye Eliza. Akanambia twende nikupeleke kwenye kanisa letu. Nikawa nahofia.
Ukawa unahofia.
Kutokana na mazingira nyumbani, mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Ndio, ndio.
Nikasema nipo tayari kwenda maana nimefika mwisho.
Aha.
Nilichukua kweli tukaje kwa siku ya Jumatatu.
Ndio.
Kama leo nikawa nimeombewa, kwa kweli nilihisi kama kuna kitu fulani kinanishukia kama nguvu fulani.
Aha.
Nilipofika nyumbani wakanambia hamna, tumepata taarifa zako umeenda kanisani.
Aha.
Kwa hiyo tunaomba uondoke.
Aha, wakakufukuza.
Wakanitoa nyumbani, nikaja nikakutana na rafiki yangu aitwaye Betha, ndo kanifadhili ambaye ndo yule pale.
Betha, hebu Betha njoo hapo, ndiye mfadhili mgeni. Kimbia hapa haraka sana, jipange hapa. Aise. Kwa alipokutimua nyumbani ukakimbilia kwa shosti.
Ikabidi niende kwa Betha.
Aha.
Betha kweli kanipokea na nakiri kama ni zaidi kama ya mzazi wangu.
Ni zaidi ya mzazi.
Anayekustahili kwenye shida basi wewe ni rafiki mwema.
Ndio.
Alinisaidia.
Aha.
Na nilishukuru maana nilikuwa tayari nishapoteza mwelekeo.
Ndio.
Mume nilokuwa naye mwaka jana kwenye boti lile ambalo usikia naenda kisiwani.
Aha. Ndio. Ndio, boti ile.
Alifariki, alikuwa ni driver, ndo kaniacha na ujauzito huu. Ikabidi niondoke kwenda nyumbani. Nyumbani kafukuzwa, ndo kama hivyo alivyonipokea huyu.
Ndio.
Na ninashukuru Mungu alinishika vizuri mpaka saa hizi.
Aha. Mpaka sasa hivi.
Na nilipofika hapa, mchungaji naye hakuwa na iana, kanipokea vizuri.
Ndio. Sikuwa na iana, nikakupokea vizuri.
Alinipokea.
Mchungaji anaga iana huyu. Hebu mpigie makofi na vigelegele.
Mungu amzidishie na mpe baraka.
Okay.
Aweze kumvusha daraja hili ambalo alifikia kwa sasa.
Wow, ndio.
Na nilijifungua nilikuwa sina nguvu.
Ndio.
Nikaja nikasema nataka nimpelekee mtoto, akanambia kasafiri.
Ndio.
Ila kwa siku ya leo nikamuuliza Eliza, je, mchungaji yupo?
Aha.
Akafika. Natamani kwa siku ya leo nikamwone mchungaji.
Wow.
Akanambia twende. Na nimefika kweli nikamkuta kwanza nahubiri.
Ndio. Ndio.
Nilipenda kweli mahubiri yake mazuri.
Okay, mpigie makofi ndio.
Nilipenda.
Aha.
Kwa hiyo nina imani dini so kila kitu, na imani nafsi ya mtu ndio dini.
Ndio. Nafsi ya mtu ndo nini? Umeelewa hapo eh?
Kile ambacho nilichokipokea kwa mchungaji.
Nafsi ya mtu ndo dini.
Na nitazidi kupokea tu.
Amen, amen.
Kwa kweli nimepitia changamoto nyingi.
Ndio.
Na mpaka sasa
Kwa mume wako ndiye aliyezama kwenye boti nilisikia kisiwani.
hata mwili sikuuona.
Hata mwili ukuona. Pole sana.
Napitia changamoto kubwa.
Ndio.
Nipo hapa kwa huyu mdada ndo kanifadhili.
Oh. Mtaishi maisha mazuri. Dada, umempokea dada huyu, utaenda viwango vingine. Amina.
Amina.
Cha msingi mjishike vizuri hii madhabahu, tusonge mbele.
Amina.
Hamtakosa mahitaji, hamtakosa fedha, na Mungu ataenda kumpa mpaka na mtaji atafanya biashara.
Amina.
Biblia inasema Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Amina. Kwa hiyo Mungu, mume wake kufa sio mwisho wa maisha yake huyu. Mtoto tutamlea vizuri, atavaa vizuri, atakula, atanyonya na kila kitu kitafanikiwa. Amina. Kwa cha msingi mshikilie Mungu wa madhabahu hii uende viwango vingine. Amina.
Amina.
Kama Mungu amekupigania, umejifungua mimba imepitiza miezi miwili, basi Mungu anaweza kufanya kitu kipya kwenye maisha yako.
Mungu ni mwema na sidhani kama nitaguswa na chochote tofauti na damu ya Yesu pekee.
Wow, ubarikiwe sana. Amen, ubarikiwe sana. Neema hiyo juu yako. Tutakuja tupate nafasi tuongee. Mungu anakupenda sana, usimwache. Amen, amen. Ubarikiwe sana, nimekupenda dada. Na wewe uwe na urafiki kama huu. Amina. Wakarimu wageni, barikiwe sana. Tutaonana.
Naruhusu kibali cha mafanikio juu ya dada huyu Aneti. Kibali kimrudie. Kibali kimrudie. Kibali cha uchumi mkubwa yeye na mume wake kije. Wachawi Wanyansaka waliozika kibali hawataweza tena. Haya mafuta ni moto. Hela zije. Fedha zije. Touch. Jesus. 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 Kwa Yesu Kristo. Nafungulia milango ya fedha ya mume wake, dada huyu ya biashara, uliyechukua fedha ukafunika giza usoni. Sema fedha haitawaona, uchumi hautawaona. Leo nafungulia fedha zije, wajenge nyumba nyingine ya wapangaji. Fungulia hatua zake zipate kibali, mikono iliyodhoofika ipate kibali, ifunguke. Uliyesema nimeshampiga nimemfisha, utaweza tena. Ulichokitega mbele ya mlango wao nakiona, kinachowaondolea kibali nakiona mbele ya mlango wao, na mimi natuma mafuta kwenye ulimwengu wa roho, naondoa hicho kitu, naondoa hicho kitu ulichokimwaga, dawa ulizozimwaga. Uchawi huo unachangamka, sio unaweka mkono. Yaani unachangamka kudaka watu. Amen. Asante Ebeneza. Kibali. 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 Kibali cha biashara, kuongezeka, uchumi, fedha, wateja kwenye hiyo lodge. Yes, Nyamuga achia. Nyamuga achia kibali. Achia kibali, mafuta ni moto haya. Achia kwenye wateja kwenye lodge yake. Achia watu kwa mtoto wake. Achia kibali chake. Kibali cha kupata fedha. Kibali cha kupata fedha. Kibali cha kupata fedha kwenye mikono. Nafungua mikono yake. Fungua mikono yake. Yes. Hela zije, zimkimbilie. Watu wamkimbilie. Akae kwenye furaha na asiwe na huzuni tena. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Kibali cha kazi akitafunikwa, mafuta yaende kwenye ulimwengu wa roho. Yaende kwenye ulimwengu wa roho. Sura ipate kibali, kila anapoenda akubariki. Yes. Nyota ing'ae, nasugua hiyo nyota ing'ae. Nyota ing'ae na isugua. Ing'ae. Yes. Hiyo hiyo hiyo. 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 Hiyo.
Wageni msiondoke, wageni msiondoke, mbaki.
Atakubalika kila mahali. Kila mahali TRA watamkubali, kazini watamkubali, kila mahali atakapoenda atakubalika, na aliyekuwa amemwondolea kibali asivuke mwezi wa tano.
Yaani sijui waga una nini? Yaani wewe.
Mimi nina nini?
Unajua tumefunga masikio, tumefunga macho. Lakini wewe unamuonyesha wewe na huyu unamuita si Mungu. Yaani Jumapili, Jumapili hata hajafika hapa kanisani.
Namuita Mungu.
Unamtumia taarifa Jumanne asikose.
Mkamtumia taarifa.
Na leo tumezuia asije. Lakini anakumbuka sauti yako. Jumanne usikose. Amekuja Jumapili anajiuliza Jumanne kuna nini?
Jumanne usikose. Okay, ndio hii sasa.
Tumezuia.
Kibali, masikio yanafunguka, macho yanafunguka. 1, 2, 3, achia kila kitu. Anguka chini na kufa. Achia kila kitu kwenye mikono yake. Amen. Binti, amka na kazi yako, imeshapatikana hiyo. Nilikuwa nimeishia wapi? Hebu tujipange nianze mwanzo nimalize mwisho. Hiki kikapu kisogeze huku sasa viongozi. Hao watu hawajatoa sadaka bado. Narudisha kibali. Kaka huyu aaminiwe, asaminiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya kibali juu ya dada huyu. Mafuta ya kibali, mafuta ya kibali, uso uvute kama zamani, uvutie watu, macho yavutie watu. Yes. Yes. Mauti, mlishamwekea mauti eh? Mlishamwekea mauti eh? Okay. Kamba iko shingoni. Inakatika hiyo. Inakatika hiyo. Mafuta ya kibali yanaondoa kamba hiyo. Yes. Yes, nila shingoni mwake inaharibiwa. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kibali mara saba kwa jina la Yesu. Watu wote wa zamani warudi kwenye maisha yako. Pokea kibali cha kukumbukwa, watu wenye fedha, watu wazuri. Jina lako liwe hai Veronica. 1, 2, 3. Pokea fedha kwenye mikono yako. So kibali juu ya dada huyu, kibali kimrudie, kibali kimrudie kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta juu ya kaka huyu ya kibali, kibali cha biashara, kibali cha kuaminiwa na fedha nyingi. Akaaminiwe, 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 akaaminiwe kwa jina la Yesu Kristo. Naonyesha biashara. Uliwahi kunani ng'ombe au ng'ombe wanaochinjwa? Uliwahi kusafirisha ng'ombe? Ng'ombe.
Ndio.
Wapi ulisafirishia?
Kwa natoa Tanzania napeleka Kenya.
Ulikuwa unatoa Tanzania Kenya?
Ndio.
Wakati unasafirisha mimi nilikuwepo?
Hamna.
Mimi ni prophet, naona mbali. Hiyo biashara iko wapi sasa hivi?
Shaisha hiyo.
Sasa nakuombea naenda kufufuka tena. Ilikuwa nakupa hela eh?
Ndio.
Ulishajenga nyumba?
Ndio.
Okay. Inua mikono yako. Kuna mwanaume ulikuwa unafanya naye biashara ndiye aliyezima hiyo nyota yako, maana ulikuwa na kibali kuliko yeye. Kwa jina la Yesu Kristo nafungulia nyota yake kuanzia saa hii. Biashara ya kupeleka ng'ombe, mifugo, naifungulia tena ikampe hela. Namrudishia connection. Watu watokee Kenya watakao muamini wampe fedha afanye nao biashara. Nafungulia hicho kibali kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Asante Roho.